Si kweli kwamba Ally Salim alikuwa na wakati mzuri, kwa sababu hata goli analozungumzia kwa nini wao walifungwa na Wydad ni goli ambalo kipa anahusika, sio mikwaju ya penalty.
Sawa.
Yaani mikwaju mingine ilikuwa rahisi.
Anzia kwenye mechi na Namungo pia.
Kama ngoja ulipotoka kule unakuja kucheza na Namungo sasa.
Mm.
Ulipotoka kule kuja kucheza na Namungo, goli limetoka mkononi kwa Ally Salim.
Mm. Akaasisti yeye.
Walipotoka Namungo wakaenda kucheza na Azam, magoli mawili yote yanamhusu Ally Salim.
Aliachia.
Jemedari usioni
Kwa hao, huyo sio goalkeeper ambaye Simba wanaweza kuamka wakasema tunaenda kudai ubingwa,
Tunamtegemea.
Jemedari
tunakwenda na Ally Salim. He is my sielewa kwanza, mimi sielewa.
Wamemgonga.
kumgonga ndio nini?
Kwani hao wanaouliza ni Yanga?
Chaka.
Wamempiga.
Ah.
Eh?
Unajua swala la golikipa Simba si la Yanga. Hata wana Simba wenyewe walikuwa mpaka leo wanauliza.
Sasa kwa Simba Kibu amewafunga Simba wapi?
Nyie ngoja kwanza. Kwani vitu vingapi vinaweza vikazungumzwa huko na wanachama na mashabiki?
Mwenyekiti amesema Tunu, huo utaalamu wako aweka pembeni.
Lakini wanapofika kwenye sehemu kama hizi wanaongea hivyo.
Mwenyekiti kasema wanauliza sana kuhusu kipa. Kwani wakati Kibu anawabonda kipa alikuwa nani?
Yaani mimi nilichotaka kusema Jeme ni kama vile alikuwa anafanya reference
Si aliwabonda Kibu hapa karibuni hapa kuwabonda.
Ametumia neno hiyo, ametumia neno gani hapo?
Sio kuwakanda lakini ni kuwabonda.
Tena so ndo hivyo.
kuwabonda, kuwagonga, kuwapiga.
Ndo
Si sawa tu.
Wewe unataka kusemaje?
ameitwa Kibu Dennis Mkandaji.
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 Kwa
Ni Kibu Dennis Mkandaji.
Golikipa alikuwa Ally Salim.
Kwa sababu gani?
hiyo mimi nilichojifunza hapo ni kwamba kumbe waliokuwa anawajibu hapo ni Young Africa.
Aliwakanda wananchi.
Hivi Yanga wanauliza kuhusu kipa wa Simba eh? Si ndio?
Kwani hata huyu Brazil kuondoka si unasema kwamba hana kiwango?
Ana kiwango tena. Anyway, mimi ngoja nitoe mchango wangu
Waliosema nani? Mbona mnawasingizia nyinyi?
Maneno yanazungumzwa yapo kawaida kwenye mpira.
hapo mwenyekiti anapozungumza. Unajua niliwahi kusema siku moja hapa kwamba goalkeeper ni 50% ya ushindi wa timu. Unapokuwa na goalkeeper mzuri, unatengeneza confidence kwa wachezaji. Kwanza wachezaji wenzie wanatendi kumwamini kwamba bwana huko nyuma mpira ukitupita sisi yuko mtu imara kabisa. Na kwa mpira wa kileo ni kwamba ni lazima huyo goalkeeper pia awe anacheza miguuni vizuri, sio kama wakina kaka yangu Steven Nemes wakati anacheza. Sajagi ulikuwa ukirudisha hatari. Sasa wakati ule watu wanaokota, wanadaka kabisa. Kwa hiyo unapokuwa na kipa mzuri unatengeneza confidence kwa wachezaji wenzie, unatengeneza confidence kwa walimu, unatengeneza confidence kwa mashabiki pia, kwa sababu timu watu wote wanaiona. Kwa mfano, tulikuwa tunazungumza na Wilson wakati tunakuja hapa asubuhi. Anazungumzia David Raya kuwa anakwenda kusajiliwa Arsenal. Na mimi nilimwambia kwamba alisema bana huyu goalkeeper anatufungisha fungisha, goalkeeper wao Ramsdale.
Ramsdale.
Lakini huyu bwana ndio alikuwa anamsifia sana goalkeeper. Na nishawahi kumwambia bwana humu leo nzuri kesho mbaya huyu. Unaona eh? Leo akawa ananiambia kwamba ameona yeye mwenyewe mazoezi, Arteta anasimamia mazoezi ya goalkeeping. Kumbuka Arsenal na goalkeeping coaches wengi. Arteta kaenda mwenyewe anapiga mipira ambayo kama alipigwa alifungwa goli na Bruno. Maana yake ameona hiyo effect ya moja kwa moja, na mwisho wa siku akaona bana, pamoja na yote twende Brentford tukamchukue David Raya kwa sababu aje atusaidie kazi ambayo huyu hawezi kutusaidia. Maana yake ni kwamba unapokwenda kutafuta ubingwa unapaswa kuwa na mlinda mlango imara. Sawa?
Kabisa.
Twende kwa Manchester, wamemfukuza David De Gea ambaye amekuwa mchezaji bora.
David De Gea.
Ameweka rekodi ya kuwa mchezaji bora wa klabu kwa kupigwa kura na wachezaji wenzie mara 5. Amefanya vitu vingi, ameweka rekodi. Wewe mwenyewe wakati anaondoka unamsifia kama ni record breaker. Amevunja rekodi nyingi, lakini mwisho wa siku wenyewe kila wakitathmini wanaona kwamba hapana, hapa kuna shida.
Hamna jambo.
Hatufiki.
Hatufiki. Sisi tunataka kikombe, sio huyu. Si Chelsea tulikuwa na goalkeeper wetu Eduardo Mendy.
Nyie timi
Sisi Chelsea tulikuwa na goalkeeper wetu Eduardo Mendy.
Okay.
Akabahatisha bahatisha tukaenda tukachukua mpaka kombe la dunia la vilabu.
Itakubahatisha, bahatisha.
Unaelewa? Ukweli ulipokuja kukaa mezani,
Tumia neno kubahatisha.
Kubahatisha.
watu wote tukaona bana huyu hamna kitu.
Hapa kipa hamna.
Leo tunazungumza na Sanchez kwa sababu pia tuna Kepa Arrizabalaga ambaye kila tukimtathmini hatufiki naye mlango wa tatu.
Ndio ana kitu lakini kufika mbali ndio mtihani.
Tumeenda kwenda kuchukua Sanchez, tuko tunazungumza. Unanielewa? Hapa Yanga walisumbuliwa sumbuliwa magokipa, weka huyu leo kipa akidaka mpira unataka kutoka kwa kona, sio nini, wakaenda wakamtafuta Djigui Diarra.
kipa gani
Wakastabilize.
Sasa hivi umetulia.
kipa
Sawa.
Mpaka sasa hivi mambo mazuri.
gani mpira ukitoka unakuwa kona?
Hawa wenyewe Simba wali struggle sana mpaka kuja kumpata Aishi Manula.
Manula.
Aishi Manula ya.
Sawa, walipompata Aishi Manula mwanzo mwanzo ilikuwa tabu, oh, wameuziwa Manula sijui sie, sijui nini nini. Alipo stabilize kila mmoja ameona ubora wa Manula. Sasa tu anapozungumza mwenyekiti, akizungumza kwa level ya Mwenyekiti mimi namuelewa kwamba hawezi kutoka mwenyekiti akasema Ally Salim 1 2 3 4 akazungumzia makosa yake.
Hafai au alisema yeye hivi.
Kiuongozi I understand.
Haiwezekani.
Lakini kiukweli sisi ambao sasa sisi sio viongozi
Uhalisia.
Japokuwa mwenyekiti amesema ni
wa Simba, tunataka
Wewe mtaalamu.
uhalisia. Huo ndio uhalisia.
sisi ambaye tunataka tumwambie kwamba Ally Salim, yani Simba wanataka kwenda kutafuta ubingwa wa ligi kuu.
Ndio.
Achilia mbali sijui huko alikokutaja huko Club Championship, sio amezungumzia ligi nini inaanzishwa, Super League.
Mechi na Wydad huko. Super League.
Sawa. Hiyo sio kaliba ya Ally Salim. Tuwe wa kweli tunapozungumzia ya mambo. Yaani Simba hawawezi kwenda Super League, wanataka ubingwa, waende Club Championship ya Afrika, wanataka ubingwa, wanataka ubingwa nchi hii.
Sasa jemedari hapo hapo, jemedari hapo.
Goalkeeper wao namba 1 Ally Salim. Subiri tu, subiri kwanza, subiri.
Eh. Eh. Eh.
Jimmy, ngoja niongeze kitu hapo. Na let's be honest. Wakati Ali anadaka mechi ya derby.
Ndio.
Sawa. Tujiulize hivi, kama kusingekuwa na stories zile za kumhusisha Beno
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 kwamba atakiwa na
Kakolanya na issue
na Singida.
Singida
zingine.
Kipa asingekuwa Ally Salim.
Big Stars, kipa angedaka Ally Salim?
Kwa sababu gani? Twende kidogo kidogo.
Sawa.
Mechi iliyochezwa hapa ilichezwa na Ihefu back to back. Goalkeeper Aishi Manula ya kwanza hapa ndo akaumia.
Ndio.
Ya pili, everybody was like, huyu Beno amepumzishwa kwa sababu anakwenda kucheza mechi ya Young Africa. Sawa?
Sawa.
Ndio akacheza Ally Salim, akasema hii tushashinda. Hii tumeshinda kule kwa nini? Hii hata tukiwa na si Ihefu tu. Wacha tumweke goalkeeper huyu namba 1, namba 2 awe golini, namba 3 awe msaidizi.
Mm.
Beno anasubiri mechi ile. Kukatokea hiyo sintofahamu.
Ya.
Lakini si kweli kwamba Ally Salim alikuwa na wakati mzuri, kwa sababu hata goli analozungumzia kwa nini wao walifungwa na Wydad ni goli ambalo goalkeeper anahusika. Sio?
Sawa.
Mikwaju ya penalty. Yaani mikwaju mingine ilikuwa rahisi.
Anza kwenye mechi na Namungo pia.
Kama ngoja ulipotoka kule unakuja kucheza na Namungo sasa.
Mm.
Ulipotoka kule kuja kucheza na Namungo, goli limetoka mkononi kwa Ally Salim.
Mm. Akaasisti yeye.
Walipotoka Namungo wakaenda kucheza na Azam, magoli mawili yote yanamhusu Ally Salim.
Aliachia.
Jemedari usioni
Kwa hao, huyo sio goalkeeper ambaye Simba wanaweza kuamka wakasema tunaenda kudai ubingwa,
Tunamtegemea.
Jemedari.
tunakwenda na Ally Salim. He is my boy, ni
Sasa
Jemedari, Jemedari.
kijana wangu, mimi tunazungumza vizuri, lakini kumsaidia ni pamoja na kusema ukweli kwamba hajakidhi viwango vya kuwa goalkeeper namba 1 wa Simba Sports as we speak.
mtaalamu huyo.
Jemedari kamalizia, amezungumza, alikuwa shamaliza toka mwanzo. Kusema tu ile alikuwa shamaliza. Simba ilitumia nguvu kubwa sana kwenye defending. Kwenye game zote ambazo alikaa defending, nasema defenders walifanya kazi kubwa sana.
No. Tena mabeki walikuwa wanaogopa hata kwenda mbele, na walikuwa wanamfanyaje yule hali? Kila akifanya save yoyote wanaenda wanampongeza sana,
Yeah.
Tupo pamoja.
kumpa moyo,
Give him nani moyo.
Kumpa yeye.
kitu ambacho usingeweza kukiona
Kumtoa pressure akiwa
Ndio.
wakati akiwepo Manula.
yes.
Eh.
Na walikuwa wanacheza mbali kwa sababu wanajua huku nyuma kuna goalkeeper ambaye anaweza kujitegemea.
Yaani golikipa uhakika.
Yes.
So to me naweza kusema kwamba tulikuwa tunasema hapa wakati wa zile mechi kadhaa. Nikasema Simba imetumia nguvu kubwa sana kwenye kufanya defending. Kiukweli defending, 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 kwa sababu kwenye zile mechi bado hata defenders wa Simba ile belief we have mtu nani huko nyuma yuko aishi yuko fulani ilikuwa haipo. Ndio maana hata save nyingi tulikuwa tunakaa mechi nyingi tulikuwa tunataka nadhani hapa za Afrika.
Mm.
Sema huu hawa kwa nini unajua kila saa huyu anapofanya anapodaka anapofanya save wanakwenda kumpa.
Wanaenda kumpa moyo.
Au ndio maana Onyango alikuwa anahangaika Onyango.
Umenielewa bana? Kwa hiyo wewe sasa wewe umeona bana.
Onyango wa watu maskini ya Mungu.
So for us tuseme ukweli kwamba wakati mwingine unatakiwa kuwa ile reality lazima iwepo. Bado Simba need goalkeeper.
Kipa. Yaani Simba tena wasilete mchezo kabisa kwa goalkeeper.
Kiacha, yani they need goalkeeper, yani ambaye yani huwezi kusema unaanza ligi katika kwa sababu leo yule bwana mdogo watakuja kumbebesha mzigo mkubwa sana
Mkubwa bila sababu utakuja kumlaumu
Sasa dirisha
kabisa.
baadaye.
limefungwa kwa wachezaji wa kigeni.
Mtashangaa hapa mechi.
Simba bado wana nafasi. Simba bado.
Mtashangaa mechi tatu mfululizo mtu anapigwa.
Dirisha linafungwa tarehe 31 bana. August.
Alafu mwanze kutafutana tena.
Uko wapi wewe bana?
Kwa kigeni.
Kwanza pressure, unaweza kupigwa mechi tatu tu.
Hatari.
Eh? Kwa kapu linaendelea.
Hivi.